Na tutajua ni gani yako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu yako na nguvu zaidi kuliko madhabahu ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa njia gani madhabahu ya Mungu yako na nguvu? Ni kwa sababu ya Kalvari, ama ni kwa sababu ya Yesu Kristo alipofia msalabani, tulipata nguvu na tulipokea nguvu. Tutaenda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa 18, mstari ni wa 21. Kuna vitabu kadhaa kadhaa tutaangalia, but pale ambapo Roho wa Bwana atasema tufike, hapo ndio tutafikia. So tuangalie 1 Kings 18:21 to 38. Wafalme wa Kwanza 18:21 to 38. Aliyepata tusomee.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza 18:21. Maandiko yanasema ya kwamba naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiwe Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule amjibuye kwa moto na awaye ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndiyo wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe aliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hadi adhuhuri, wakisema, Ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao walirukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyu, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamushwe. Wakapiga kelele wakijikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana alivyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejaliwa na neno la Bwana, na kuambia, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiuzunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa maji, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya kwa mara ya pili. Akasema, fanyeni kwa mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu Akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ni Bwana, ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, yakaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hapa tunaangazia ufalme au madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangazia kuhusu madhabahu ya Mungu na madhabahu iliyo isiyo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangazia madhabahu mawili ambayo ilikuwa na madhabahu ya ufalme wa Mungu ambaye ni Elijah alikuwa nayo, na ufalme wa Baali ambayo watu wana wa Israeli waligeukia Mungu wakaenda kinyume na neno. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pia tunamwangazia mtumishi wa Bwana Eliya ambaye alikuwa ni mtu mwombezi na ambaye alikuwa mtu mkamilifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mkamilifu katika maombi, angeomba chochote na Mungu amjibu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitengo kimoja ambacho tunamjua Eliya ni kwamba aliomba miaka, na wakati aliomba mvua haikunyesha, na wakati pia aliomba hapo ndipo mvua ilinyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunamwangazia katika huu ufalme ambao alikuwa anapigana na madhabahu ya kiungu, na alikuwa anataka wana wa Israeli wote wajue kwamba huyu Mungu wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo ndiye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. So aliandaa hao watu akawaleta katika kikundi na akawaelezea kwamba leo tunataka tujidhihirishe kwamba ni Mungu yupi ambaye anafaa kati ya miungu ya Baali na Mungu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Eliya alitengeneza madhabahu yake, kabla yeye atengeneza madhabahu yake, Wanaisraeli walitengeneza madhabahu yao ambao ilikuwa na wakuu ama ilikuwa na karibu watu 450. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu hayo yalikuwa madhabahu ya Baali. Walikuwa wamechonga miungu, hawakuwa wanamtukuza Mungu. Walikuwa wanajivika na wanajitumia katika kujikatakata ili madhabahu yao yazungumze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii siku Eliya alisimama na akasema, wacha leo na ijulikane kwamba huko. Eliya akaandaa hao watu, wakachinja, wakatengeneza matayarisho yao, lakini at last hao wana Israeli walipoambiwa kwamba leo muite Mungu wenu tuone kama atajibu, na wakati atajibu tutajua sasa Mungu wa Israeli ndio Mungu aishie milele. Bwana Yesu asifiwe. Waliandaa madhabahu yao wakatengeneza. Wakati walikuwa kwa hiyo process ya kuita Mungu wao afanye kazi, Mungu wao hakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wao alinyamaza, na ikafika mahali Eliya akawadhihaki, anawaambia muiteni huyu Mungu wenu, mbona amuki, mbona atendi, ama mumpigie simu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wao, Mungu wa Baali si mtu au si Mungu aliye na nguvu. Wana wa Israeli walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Eliya alitengeneza madhabahu ya Bwana, alitengeneza akijua Mungu leo atatenda ishara, na alimuita Bwana kwa ujasiri. Alimuita Bwana akijua leo Mungu lazima ujidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa wakijikatakata wakilia wakisema, oh Mungu wetu, oh Baali, oh, wakizunguka. Huenda wachawi na waganga pia vile hao pia huwa wanaita Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wao wana dance, wengine wao wanarukaruka, wengine wanainama, wengine wa kila mtu na staili yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuwasimu hawa ni wana wa Israeli wenye walikuwa wanafanya hivyo kama wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Watafanya mambo yao, lakini at last madhabahu yao haitakuwa na nguvu. Lakini at last tukiona hii neno ikiendelea hivi, tunaona Eliya alikuwa na Mungu akajibu maombi ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Na after all, wakati moto ulikuja ukalamba madhabahu ya Eliya, wana wa Israeli wote, hata wale ambao walikuwa wanatumika katika madhabahu ya Baali, wote walishikwa wakakamata na wakateketezwa, na wote wakaamini kwamba Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka yuko. Bwana Yesu asifiwe. So kama sisi wanadamu lazima tutii madhabahu ya Mungu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuyafuatilie kwa ujasiri, tujue huyu Mungu ndiye anayetenda. Na huyu Mungu wakati unamuita, huyu Mungu huwa ana operate katika madhabahu yetu ama katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe muombezi, lazima uwe mkamilifu, ndio posa madhabahu ya Mungu yatende kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu haya yako wapi? Madhabahu haya yako ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe muombezi, Lazima moyo wako uwe kamilifu, lazima moyo wako uwe free, usiwe umebeba chochote kigumu ama umebeba chochote kibaya ama uko na uzito ama uko na mahasira. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuenende katika njia ya Bwana na haya madhabahu tuyajenge ndani ya moyo wetu. Tusiwe watu wenye kujichanganya. Ukijichanganya katika moyo wako, Mungu hataingia ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakaa na wewe, Mungu atakuacha, ataona kama uko kuwili, haujui uende left ama hujui uende right, kwa sababu njia mbili zilimshinda fisi. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uende katika njia moja ili Bwana akujibu. Wakati utaenda katika njia mbili, hautaweza kujibiwa maombi yako. Utakuwa unajiuliza, nimeomba hii kitu muda mrefu, nimefanya hili jambo muda mrefu, nimetoa hadi sadaka, haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ulijichanganya, kwa sababu haukuenenda katika kutii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unasoma ukiendelea pale chini kabla hiyo aya iishe, unaona kwamba the power of the Lord came upon Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Ukimalizia pale chini kabla hiyo kufika 19 unapata Biblia ya Kiingereza inasema the power of the Lord came upon Elijah. Bwana Yesu asifiwe. So sisi pia we need all this power. Bwana Yesu asifiwe. Hii power ambaye Elia alipokea, hizi nguvu za Roho Mtakatifu ambaye Elia alipokea, nasi pia wacha tuipokee. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuipokee ndani ya maisha yetu, wacha tuifanyie kazi, wacha na iwe ndani ya maisha yetu ambayo itatuongoza, itatuelekeza katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yako tofauti tofauti. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya giza. Kuna wale ambao wako katika madhabahu ambayo wengine walitoa katika nyumbani, kuna wenye tu kimila hawawezi kuziacha. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu labda anasema kwetu lazima watu wakikufa lazima tunyoe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anasema hapana, hizo mambo ziliisha na wakati wa ujana. Sasa unaona huyu mtu mwenye anakuambia haezi nyoa, huyu ako katika madhabahu ya Mungu. Lakini huyu mtu anasema lazima niende ninyoe, lazima niende nifanye makumbusho. Hayo ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unayafuatilia sana unapata haya madhabahu huwa yanazungumza. Huwa yanazungumza kulingana na vile yanaoperatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende katika kitabu cha pili ambalo ni Revelation 16:7.
Uwezo wa Bwana nitasoma Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema hivi: Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, Bwana Yesu asifiwe. Naam, Bwana na Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia madhabahu ya Bwana ikisema, Bwana Yesu asifiwe. Hapo hawajasema nikisikia madhabahu ya Baali ama nikisikia madhabahu ya Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Bwana ikisema, Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wakati unapokea, wakati unapotamka tuseme madhabahu ya Bwana, ujue kuna nguvu fulani ambayo inakuingia, na wakati unatamka tu nguvu za Bwana zinapokuingia, huwa unajipata unaenenda katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenenda katika njia za Bwana, you must be active before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakuwa active before the Lord, that means one, you have to pray. Bwana Yesu asifiwe. You have to be a prayerful partner. You have to be a prayerful person. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa prayerful, hapo ndio Mungu anaingia na anasema huyu mwanangu ako na nia ya kunijua zaidi, nami nitamfanya aje? Nitampatia Roho Mtakatifu na nitamjaza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa prayerful, unapata the Lord is always on your way. The Lord is always before you. The Lord is always fighting before you for your fight, for your battle. Bwana Yesu asifiwe. So inafaa tukue active before the Lord. Na wakati unakuwa active before the Lord, the power of the Holy Spirit will come upon you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Yesu Kristo alienda, alipopaa ama alipotuacha, alipoacha wanafunzi wake, alituambia nitawawachiani Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Roho Mtakatifu is the only one that will rule and will reign forever. Bwana Yesu asifiwe. Is the only one that gives us dominion. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anatupatia reinforcement. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tukue waombezi, lazima tukue most prayerful. Na tukiwa prayerful, inafaa tukue prayerful how or when? Lazima every time Or everything you do, lazima umtangulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtanguliza Mungu katika kila jambo, yeye atakutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hatajibu katika malaika, lakini atatuma Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu atakushukia, atakuwa anakuelekeza fanya hili, usifanye hili, enenda katika hili njia, usienende katika hili njia. Bwana Yesu asifiwe. Atatu reinforce. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Roho Mtakatifu atakuwa anatu reinforce, lazima sisi pia tukue tunatoa sacrifices to the altar of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So that the altar of the Lord ikuwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue watu waombezi, lazima pia tuwe watu wenye tunatoa sacrifices katika madhabahu yetu ili madhabahu ya Mungu yainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika madhabahu ya Bwana kuna maficho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani atakutafuta hatakupata kwa sababu Mungu amekuficha ndani ya madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine nilisikia mwingine anasema niliota fulani na fulani, ama niliota watu wa ukoo wananitafuta lakini hawanipati. Wanaona jina si yangu ama picha si yangu ama ni kama ni mimi lakini si mimi. Bwana Mungu amenificha ndani ya madhabahu yake. Wakati watakaponitafuta katika vita hawatanipata. Bwana Yesu asifiwe. The altar of the Lord can fight for you over dominion. Ndio mmiliki wa dhahabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutamtafuta huyu Mungu na Mungu atuhifadhi na Mungu atatutetea, na ndani ya mioyo yetu tutakuwa salama katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunapewa nguvu katika madhabahu ya Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Through the blood of Jesus Christ. Through the blood of Jesus Christ we receive power. Bwana Yesu asifiwe. We receive power over dominions. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata nguvu na mamlaka hata dhidi ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ufalme wa Mungu uko na nguvu ambayo inatisha hata madhabahu yaliyo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tunaweza ona example katika kuna parable za Yesu alikuwa anafundisha akawa anatoa mapepo ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mapepo yalikuwa yanamsikia, anamwambia tafadhali usitufukuze twende nje ya nchi, afadhali basi utufukuze twende katika hao nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa wanasema atufukuze twende ndani ya hao nguruwe, tusiende nje ya nchi, kumaanisha waliogopa ufalme ambao Yesu Kristo alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Juu hao pia wangekuwa na power, si wangemtikiza Yesu? Lakini kwa sababu Yesu alikuwa na nguvu zaidi yao, hawakuweza. Walimuomba tena kwa kumsihi, tena kwa unyenyekevu wakambeg. Bwana Yesu asifiwe. Wangekuwa na power sa wangembeg, wangefight, wangekuwa na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. So the power of the Holy Spirit ina reign, na wakati tunakaa ndani ya maombezi, tunakaa ndani ya Mungu, mioyo yetu inakuwa salama. The mighty power of the Lord huwa inakuja ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And anyone who dwells in the Lord will be mighty. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa ndani ya Yesu Kristo ama ndani ya maombezi, and the power of the Holy Spirit ikikukujia, unaona kama uko na nguvu, uko na nguvu zaidi ya yote. Unaweza pata unapatiana uponyaji, unaweza pata uko na power of healing, uko na ile ambayo unaona unaweza fundisha, unaweza imba, hizo powers. Bwana Yesu asifiwe. So we need to stay under the altar of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakaa katika madhabahu ya Bwana, tunapata ujasiri, tunapata nguvu, tunapata uponyaji. Maisha yetu kila kitu kinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umelemewa katika jambo fulani, ukimuita Mungu, ukimuita Yesu katika kila jambo, huyu Yesu huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tunataka kuangalia ama ni wacha tuende katika kitabu cha Hebrews 13:10 to 13. Hebrews 13:10 to 13.
Maandiko yanasema ya kwamba tuna madhabahu ambayo wale wahudumiao ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye Ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe. Aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kuna madhabahu ambayo wale wahudumuo ndani yake hawana ruhusa ya kukula hiyo nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano unaweza pata kama hii dini ya watu wa African B. Bwana Yesu asifiwe. Sorry for saying that, ni example tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu mostly huwa wanachinja kuku, wengine huwa watapika wakule wote, lakini kuna wale ambao wataambiwa wakule na wengine ambao wataambiwa wasikule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hapa tunaona hao kuna wenye watatumia, lakini katika madhabahu ya Bwana hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa kutumia hiyo nyama ambayo hayo madhabahu yameinuliwa ni kwa sababu ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sisi tukiinua hapa dhabihu yetu huwa tunaipeleka mbele, kuna viongozi wetu ambao wako mbele kando na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mostly huwa tukitoa dhabihu yetu hapa huwa hatuchinji ama huwa hatuikuli. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo it's the same, kwa sababu nje ya lango ndio Bwana Yesu Kristo alitolewa kwenda msalabani ili akajitwika ili ni kutoa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu Kristo alipotolewa pale nje ya lango akapigwa, akaumizwa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo alinyenyekea akasema mapenzi yako na yatimize. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaona Yesu Kristo alipopigwa akamaliza yote, yote alimaliza. Bwana Yesu asifiwe. So na pia sisi tukaribie nje ya lango ili tumkaribie huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutamkaribia tutajazwa na Roho Mtakatifu. Wakati tutamkaribia tutakuwa watu ambao ni prayer of saints. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa watu ambao ni wasafi watakatifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unakuwa msafi mtakatifu, haifai uwe katika machungu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa moyo wako uwe free, moyo wako ujaze sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu haingii kwa mtu tu kama uko na uzito. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit is a person. Bwana Yesu asifiwe. Na this person hataki uchungu, hataki machafu, hataki vitina, hataki hasira. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakaa ndani ya maombi, lazima ukuwe muombezi ile that ukisikia kuna jikazo, uko na vikwazo, ingia ndani ya maombi, tubu, then moyo wako utakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haitaki uchungu, haitaki uchafu, haitaki hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haitaki wivu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona, ona ni kama umeona, ni kama hujaona. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la tatu, hii dunia kwa mfano iko na madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano unaweza pata madhabahu ya sports. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama kwa mfano nchi ya Kenya inaendanga nje lakini haijawahi qualify kuenda kwa world. Bwana Yesu asifiwe. Iko na madhabahu yake. Huwezi jua wale walianzisha walifanya madhabahu gani so that waendange huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kama madhabahu ya music songs hizi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kama hizi za reggae, kuna watu tu wale ambao wakitembea katika barabara wasikie tu reggae au wataanza tu kujitingiza polepole. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anajisahau, mimi ni mtu ambaye niko na Roho Mtakatifu na mtu ambaye Roho akiingia ndani mwangu nitafanya kazi ndani yake. Lakini mtu anajisahau. Unapita katika barabara unapata hata hizi muziki la kuna unanifuna kuna unapata mtu ni muombezi lakini unaona tu mtu ako tu za hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni muombezi lakini anajisahau. Haya madhabahu yanakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajisahau madhabahu ya giza yanajitoa huko yanakuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatembea unaona mtu ametembea labda amevaa miniskirt ama amevaa nguo ambaye ni haistiri mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utageuka useme hata mimi sijui nivae kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutajiambia hivyo, ujue Roho Mtakatifu atakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu atakutoka, hautakaa ndani ya Mungu, hautakaa ndani ya uwepo wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ukuwe msafi, ukuwe mtulivu, ukuwe mtu mwenye unyenyekevu, mtu mwenye kufanya kazi ya Bwana bila dosari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa Bwana Yesu Kristo alipotolewa kama kafara kumaliza dhambi ya wanadamu, the curtain of the tomb was divided into two. Bwana Yesu asifiwe. Meaning anyone can enter through Calvary. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha mtu yoyote so long as umetubu, umekiri na umemjua Yesu, umesema kwa hakika kuanzia leo nitamtumikia Bwana, uko tayari. Na wakati unakuwa tayari, The Holy Spirit will come over your life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wameokoka na wamekombolewa, na kuna wale ambao wameokoka na hawajakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameokoka na wamekombolewa ni wale ambao hata wanaenda katika maisha yao ya kawaida, mwili haitawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajakombolewa ni wale ambao wameokoka. Yesu kumuuliza umeokoka? Ndio, nimeokoka. Na tunaweza enda disco? Yeah, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haujakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kama umeokoka, inafaa kila jambo ambalo utafanya lazima uenende katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uenende katika hali ambayo ni ya uombezi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Uambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niliokoka na nikaacha ya dunia, nikaacha ya kale. Kuanzia leo, fill me afresh Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Roho Mtakatifu unijaze tena upya, nipakwe mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nipakwe mafuta ndani yako, nienende katika njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia the Spirit of God, do not depart away from me. Bwana Yesu asifiwe. Usiniache, niongoze katika mwili, uniongoze popote niendapo, katika kunena kwangu, katika kuongea, katika kulala, kuamka, kuondoka, kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Roho Mtakatifu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama ni yule alikuwa anaitwa Mfalme Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sauli ilifika wakati Roho Mtakatifu akamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani Roho Mtakatifu alimtoka? Kwa sababu hakukuwa muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikompare Saul na David, David Roho Mtakatifu hakuwahi toka katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Saul, the Holy Spirit alimtoka. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe kama Saul, wacha tuwe kama David, ambapo wakati unaji realize tu kwamba nimeenenda katika jambo ambalo si la kawaida ama alimpendezi Bwana, ingia magotini. Bwana Yesu asifiwe. Na uingie magotini katika kumaanisha, na si ati utasema natubu leo tena nitatubu tu, hata nikikosa nitatubu tu. Bwana hataki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati mtu anaona kama ni mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ni mazoea ndani ya Bwana, Mungu anaona huyu, wacha nimpatie mgongo kwa sahi, kwa sababu amenizoea, anatubu na anaendelea, namsamehe, nitamsamehe mara ngapi? Hata kama wanadamu ndio tuliambiwa tunasamea mara 77, lakini kwa Mungu utafanya dhambi uende msamaha mara ya kwanza, ya pili, Mungu ataona, akiona umemzoea hatakufanyia chochote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu atakupiga mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe alimponya yule mama aliyetokwa na damu through the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana Yesu Kristo alifeel ile nguvu zimemtoka. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama aliyetokwa na damu alipona. Bwana Yesu asifiwe. Also the disciples were filled with the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwamba Mungu ni mtenda maajabu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafaa kutukuzwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomtukuza, tunapomsifu, yeye hutuachia Roho Mtakatifu. Na wakati anatuachia Roho Mtakatifu, huwa tunakaa ndani ya ishara zake. Huwa maajabu yanatendeka katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu kidogo katika kitabu cha Acts 4:23. Tuone ishara za maajabu ambazo Bwana Yesu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tujazwe na Roho Mtakatifu ndani ya miaka yetu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema nilikuanga na roho hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. What happened in between here? Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tukuwe na hiyo roho, tujazwe na hiyo roho through all days always. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunajiambia nilikuanga na roho hapo nyuma. Acts 4:23 aliyepata tusome.
Acts 4:23 maandiko inasema ya kwamba hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola wewe ndiye Mungu, ndiwe uliyeyafanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ishara na maajabu ziliandamana katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So pia sisi tukikaa ndani ya Roho Mtakatifu, ishara na miujiza itakaa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho tutakuwa tunaguza itakuwa inafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumejazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaenenda katika njia za Bwana, kwa sababu tunaenenda katika mapenzi Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunajazwa na Roho Mtakatifu, inafaa kila kitu chochote ambacho tutafanya, haijalishi tunawekea wagonjwa mikono, watapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Waliopagawa na mapepo wote watapona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la pili tunataka tuangalie the importance of the work of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ama umuhimu wa kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit is the voice of reason. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nijue, Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu najiambia, lazima nijue Roho Mtakatifu anafanya kazi aje na nitakaa aje ndiposa Roho Mtakatifu akae nami. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe prayerful, lazima uwe mtu ambaye anajisacrifice katika fasting. Bwana Yesu asifiwe. Katika fasting kuna wale ambao wanaambiwa leo tu fast, watu wa fast. Leo tu fast, wengine hata nimesikia wengine walienda 2 days. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona hata kama sisi wanadamu hatuwaoni. So ujiulize, Roho Mtakatifu ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utapata jibu ndio utajiambia kumbe oh, Roho Mtakatifu haenendi sawa sawa na mapenzi ambayo yenye inafaa vile inafaa nienende. Bwana Yesu asifiwe. So the importance ama the umuhimu wa kwanza katika kazi utendakaji wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu first, the Holy Spirit is our counselor in our life. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit is our counselor. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anahakikisha kwamba tunaendanisha katika njia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anahakikisha tunashindaniwa ndani ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Utajipata kwamba ulikuwa unaenda upigane na mtu ama kuna miroho ambazo inafaa upigane nazo. Sometimes kwa maombezi kuna vitu ama kuna madhabahu fulani ama kuna vitu zingine huwezi enda kupigana nazo physically, lazima uitishe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaitisha Roho Mtakatifu, yeye ataenda kufanya kazi ndani ya anga. Wewe utashangaa, utashtukianga tu vitu zishakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakuongoza katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. He is a counselor, atatuelekeza katika kila jambo, atatushauri katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hutunenea na kutuelekeza katika decision making. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Some people wanaishi katika maisha ya regret. Ni kwa sababu gani? Hawakuuliza Roho Mtakatifu jinsi ya kuishi ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu ako na huzuni ama mtu ako na kilio ama mtu ako na maisha mazito ama magumu. Ni kwa sababu gani? Hapo nyuma ulitenda kitu ambalo haukuuliza Roho Mtakatifu kwanza ndio ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. For example, mimi kwa mfano niliingia katika marriage ambayo sikuuliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata katika hiyo marriage maybe nilipata mtoto mmoja ama wawili na ikafika mahali tukaachana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona labda sina school fees, labda tuliachana na mume, sina school fees ya watoto, sina mahali pa kuishi, penye niko, yani niko tu hohehahe. Bwana Yesu asifiwe. So unaona ile kitu ambacho ulifanya hapo katikati ikakukula ikasababisha unaishi maisha ya upweke. Ni kwa sababu gani? Haukuuliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, naomba unipatie mume, naomba unipatie ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utamshurutisha Yesu, Bwana Yesu asifiwe, ama Holy Spirit ndani ya maisha yako, ama Roho Mtakatifu atakuelekeza katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. The work of the Holy Spirit, first, he is our counselor. Bwana Yesu asifiwe. The second thing is the Holy Spirit teaches us. He is our teacher. Bwana Yesu asifiwe. Anauisha mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo ambalo tunafanya ama tunawaza, Roho Mtakatifu anatuelekeza. Na ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, ukiwa ndani ya maombezi, huyu Roho Mtakatifu anakuelekeza fanya hili, usifanye hili. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa katika shule, Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi for example, wakati Mungu ana mwalimu wenyu anawafundisha, ikifika saa ya exam unapata umeambiwa maswali ambazo mwalimu alifundisha, yes, lakini ukumbuki. Lakini ukiitisha tu Roho Mtakatifu atakukumbusha, utapata utajibu maswali zote katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika masomo yako utaona tu kila kitu ina flow. Bwana Yesu asifiwe. Katika hata school fees wazazi wako watapata yote, watapata pesa zote, na utajipata unasoma hadi hatua ambayo ulitaka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome Romans 8:26. Romans 8:26.
Romans 8:26 maandiko yanasema ya kwamba Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa sababu gani? Sisi wanadamu tuko na udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu hajui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata huwa sometimes nashangaa saa ya maombezi. Unaona mtu tu atasimama kwa ukuta dakika 2, 1 2 3, nashindwa huyu ameomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hatujui kuomba. Haleluya. Na Roho Mtakatifu wakati unaenenda katika njia zake, Roho Mtakatifu atakuongoza ndani ya maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Atakuongoza katika maombi. Unaanza na shukrani, unakuja na neema ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ama toba ama msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimalizana na hiyo ndio uende katika maombezi mengine, kama kwa mfano unaingia ndani ya anga kukatanisha kila anga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika msamaha, msamaha iko very wide. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha kwanza inaanza na maneno ya kinywa chako. Msamaha inarudi katika ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Umeongea nini? Umezungumza nini? Ni watu wangapi umeongea, umeongelelea, umesengenya? Msamaha iko wide. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakaa ndani ya Roho Mtakatifu huwa anakuelekeza. Hata katika kutembea tu pia kuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unatembea hivi, hujui ni barabara hii watu walifanya sarakasi gani usiku. Bwana Yesu asifiwe. Umepita ndani ya hayo madhabahu, hujui walitengeneza vitu gani. Lazima uingie ndani ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha iko very wide. Haijalishi hata kwa kazi hujui umepatana na nani au watu wameishi, wametoka madhabahu magani, wameishi ndani ya maisha magani. Msamaha iko very wide. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unakuwa na Roho Mtakatifu anakuelekeza, huwa unajipata unaingia ndani ya msamaha, unaomba msamaha, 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 anakuelekeza katika kila hatua na katika kila kiwango, na maombi yako huwa Mungu anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha 1 Corinthians 6:19. Tunapata kwamba pia the Holy Spirit is our sanctifier, yani huwa anatufanya tukue sanctified. Bwana Yesu asifiwe. The process of sanctification. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesoma Kiingereza kidogo lakini mtanisamea. Bwana Yesu asifiwe. Sanctification ni ile process ambayo ina weaken every work of the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Unajipata yani ulikuwa unataka utende kitu lakini Roho Mtakatifu atakuelekeza usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umejazwa na Roho lakini mtu akikuja mandondi unaweza fight. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu atakuambia hapana, usifight. Yani ina weaken the power of the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa unataka kufanya jambo unajipata tu mwili haienendi. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians 6:19.
1 Corinthians 6:13 maandiko inasema ya kwamba vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula, lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunajitoa ndani ya Bwana, Mungu huwa anatuelekeza katika mawazo, katika mwili, katika akili. Bwana Yesu asifiwe. So tunapigana vita vya kiroho, si vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kuwa hatupigani katika vile vita vya kimwili, bali ni Mungu ambaye huwa anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Sanctification pia inamfanya mtu akue, hata kama kwa mfano ulikuwa umeokoka na haujakombolewa, itafika mahali utajipata unaokoka na unakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unashinda dhambi na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kiumbe kipya na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona pia the Holy Spirit, the work of the Holy Spirit ama the importance of the Holy Spirit, it empowers us. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Acts 1:8. The Holy Spirit empowers us. It makes us strong. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Elia alipokea nguvu za Bwana, na wakati aliita Mungu mara ya kwanza, mara ya pili, moto ulikuja ukaramba yale maji, ukaramba yale mawe. The power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So the power of the Holy Spirit, it do empowers us. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inatutia nguvu na tunapata tuna withstand all the souls. Bwana Yesu asifiwe. Tuna withstand kila kitu ambacho adui alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe.
Pia tunaona kwamba the Holy Spirit akikuja ndani ya maisha yako unakuwa witnesses. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa the disciples of the Lord were witnesses. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaona yale ambayo Bwana alikuwa anatenda na Roho Mtakatifu alikuwa anajidhihirisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit also turns the theology into reality. Bwana Yesu asifiwe. Theology ni ile knowledge about Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza ulizwa unajuako nini kuhusu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ama unajua nini kuhusu kama kwa mfano unajua story gani kuhusu Elia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye atasema aliomba sana miaka kadhaa na mvua haikunyesha. Kuna yule ambaye atasema hata ajui Elia. Bwana Yesu asifiwe. So knowledge about God, kama unaweza ambiwa unajua nini kuhusu Mungu, wewe unasema umeokoka, unajua nini kuhusu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati utasema ninajua hii na hii Mungu, ama ninajua historia fulani, ama najua Biblia kupitia kwa neno hii na hii, huwa unamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit gives us knowledge about God. That is the true word of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati disciples walikuwa wakienda kuteach, Jesus alikuwa anawakonfirmia through the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuwa wanaenenda katika kazi ya Bwana, katika utendakazi, Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anawakonfirmia. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu kwa haraka. Then the Holy Spirit, the work of the Holy Spirit pia number 4 is the word of knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Pia hapa tunaweza soma katika 1 Corinthians 12:7. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians 12:7, twende tu haraka haraka kwa ajili ya masaa.
1 Corinthians 12 verse 7, maandiko yanasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Niendelee.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendao Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. The word of God ama the power of the Holy Spirit. First is the word of knowledge. Na katika hii word of knowledge tunapata kwamba tunapata the gift of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kuna the gift of the Holy Spirit na kuna the fruits of the Holy Spirit. Sasa hapa unapata the gift of the Holy Spirit. One of the gifts of the Holy Spirit, one is working or prophesying. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una prophesy, that is one function or one importance of the Holy Spirit. Wakati unakuwa muombezi, wakati unaitisha Roho Mtakatifu, unajipata unaweza toa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na ile power of healing. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuja kwako akuombee, Kabocha anaweza kuja kwako akuombee aseme tu neema itoshe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata umepona. Bwana Yesu asifiwe. That is the work of the Holy Spirit inside Kabochi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu anaongea, they are speaking in tongues. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kama wakina Lavenda, wakina Mzee Momera, the power of the Holy Spirit ndio inawafanya wanazungumza in tongues. Bwana Yesu asifiwe. The power of the Holy Spirit also teaches us. It also helps us to fight. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inatuelekeza katika tupigane ndani ya hizi miroho na hizi ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Na pia the power of the Holy Spirit ni vizuri kama hautakuwa mtu ambaye anatamani tamani vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa mtu ambaye atamani tamani vitu, power of the Holy Spirit huwa inafanya kazi ndani mwako vizuri sana. Unaweza jipata una teach, una heal, una prophesy, speaking in tongues, all those they are the gifts of the Holy Spirit. Kama unakaa ndani ya Bwana, unapokea nguvu za Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu zinakaa nawe ndani ya uzao wako. Na isiwe tu ni kwa muda, inafaa iwe forever hadi ambapo siku Bwana atakuita. Bwana Yesu asifiwe. Haifai tufanye kazi ya Bwana tukiwa ignorant. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hataki umkosee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamkosea unapata hauenendi katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamkosea Roho Mtakatifu, kuna wakati mwingine atasema hapo nyuma nilikuwa na performing miracles. What happened? Ulikosa. Bwana Yesu asifiwe.
Ulimkosea Roho Mtakatifu akakutoka, akakuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Pia Roho Mtakatifu ina expose zilizofichika. Unajipata Mungu anasema tutaomba na tutapata hadi zile vitu ambazo zilizo sirini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapata vitu ambazo zilifichika, ni Roho Mtakatifu ndiye ametuelekeza tukapata hizo vitu, si kwa uwezo wetu ama kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. The power of the Holy Spirit is also our weapon, is the source of revelation, wisdom, power. Inatusaidia pia tuishi a holy life. Bwana Yesu asifiwe. It helps us to pray. It is our legal counsel. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inatusaidia katika our cases kama advocates. Unaweza pata mtu tu ni ule mdhaifu ama tu ni mchochole, amenyang'anywa shamba ama ako na kesi mahakamani. Through prayer God ataingia ndani ya wale ambao ni ma-advocates na utapata una win case. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit pia huwa inatufaidisha ndani ya maisha yetu. Huwa inatupatia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakaa ndani ya Holy Spirit, Mungu anakujaza na mafuta yake, anakufanya unakuwa kiumbe kipya tena. Bwana Yesu asifiwe. So you have to surrender your life to God. You have to seek this Holy Spirit always. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa umtafute huyu Roho Mtakatifu sana. Avoid walking in sinful nature. Acha zaidi kutembea ndani ya matendo ambayo ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa umkaribishe Roho Mtakatifu ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, na huyu Roho Mtakatifu atakufanya uwe mpya. Bwana Yesu asifiwe. He will renew you. He will renew your mind. Bwana Yesu asifiwe. So you have to welcome the Holy Spirit in your heart. Muulize tu Roho Mtakatifu, nilikukosea wapi? Nataka unirejelee tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamwambia Roho Mtakatifu, niko na tamaa na wewe zaidi, wakati utanyenyekea, utabondeka zaidi ya Bwana, huyu Roho Mtakatifu ataingia kwako tena. Mahali ambapo ulikuwa umeanguka, huyu Roho Mtakatifu atakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa umebondeka, unasema kweli, sijui niliangukia wapi, na unanyenyekea katika roho na kweli, si tu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes watu wanaambiwa hapa tuombe, unaona mtu anatembea tu na amenyamaza, mtu anatembea na amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hauongozwi na Roho Mtakatifu. Wakati unaongozwa na Roho Mtakatifu, unajipata unaomba, unaomba, unaomba. Maybe you are praying for 1 hour or 2 hours. Utajipata labda unaomba for 5 hours na maneno yanakuja, si ati unajirudia rudia. That is the power of the Holy Spirit. That is the work of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Habakkuk used to pray. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa uambie Mungu, Mungu nilikukosea, ama sijakuwa nikienenda katika njia zako, sijakuwa nikienenda katika matendo yako, sijakuwa nikienenda katika laini zako Mungu, naomba unirejelee tena, naomba unijaze tena, naomba tena unipokee tu kama mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu akusamehe dhambi na makosa. Mahali ambapo ulirekebishwa ukajikwaza, Roho Mtakatifu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Uombe zaidi ili Roho Mtakatifu akakuguze na akakuinue ili ukaweze kumtumikia Bwana katika hali na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba siku ya leo ukaweza kumpokea Roho Mtakatifu akujaze ndani ya maisha yako, akuelekeze ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu umpokee zaidi ya vilivyo ulimpokea jana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulimjua hapo nyuma, wacha Roho Mtakatifu na leo akujaze, akujaze the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu akupokee kama mwana wake tena, uenende katika njia zake, uenende katika siri ambayo ni ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ujivike silaha vya vita. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wanyonge, tusiwe wadhaifu, tusiwe watu ambao wanaenenda katika njia iliyo potofu. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika njia ambazo ni njia za Bwana, tuenende katika njia ambazo ni za msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wenye kubeba wengine ndani ya mioyo, tusiwe wenye hasira, tusiwe wenye dharau, tusiwe wenye kiburi, tusiwe watu ambao tunajivuna. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu ambao tukionywa tunajikwaza, tusiwe watu ambao tukielekezwa fanya jambo hili na hili, unapata umebeba unajikwaza mpaka unasema hiyo kanisa sikuji. Bwana Yesu asifiwe. So inafaa lazima uwe mtu ambao unajinyenyekeza. Ni Roho Mtakatifu ameongea ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mchungaji atakuambia, haijalishi ni wahuduma, haijalishi utapokea ndoto, haijalishi hata utakutana tu na mtu kwa barabara na akuambie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyuma tulikuwa tunaambiwa hadi punda walikuwa wanaongea, malaika walikuwa wanashuka kwa punda wanaongea. Haijalishi hata huyo kuku ama huyo ng'ombe atakwambia nini. Wewe nyenyekea, uambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unijaze tena, naomba unijaze tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nienende katika njia zako, naomba nienende, unirenew tena, nifanye kiumbe kipya Bwana, nisiwe kama yule wa jana, unifanye kuwa wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa every time you call upon the power of the Holy Spirit, The power of the Holy Spirit will reign over your life. It will guide you, it will empower you, it will give you revelation. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko mahali hapa, uliza tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nilikukosea wapi? Roho Mtakatifu, niliangukia wapi? Ni wapi ulinionya nikakataa kusikiliza? Simama tena, mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nanyenyekea kwako, naomba tu unijaze tena, naomba tu uniguze tena. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Roho Mtakatifu, nanyenyekea kwako siku ya leo, Jumapili ya leo, tarehe ya leo, nanyenyekea kwako. Roho Mtakatifu, nanyenyekea kwako, uniguze tena, unijaze tena. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunasimama, jiulize tu, je, uliwahi mkosea Mungu au uliwahi mkosea Roho Mtakatifu kwa njia gani? Jihoji ndani ya moyo wako, jinyenyekeze, omba msamaha, tubu na utubu katika roho na kweli, utubu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ikuwe ni kutoka ndani ya moyo, si unaongea tu kwa sababu watu walifunga mdomo. Bwana Yesu asifiwe. So waambie Roho Mtakatifu akuelekeze, akuongoze, akujaze tena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame. Uambie tu Bwana majeshi akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. There is power